Bi Heather Gracia ameripotiwa kufariki dunia akiwa katika basi akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, sherehe ambayo aliamua ifanyike katika basi wakati likitembea. Mwanamke huyu mkazi wa California katika taifa la Marekani, imeelezwa kuwa wakati akiendelea na sherehe yake ya kutimiza miaka 30 wakiwa katika basi, kulitokea mtikisiko ambao ulimfanya kuchomoka katika gari hilo na kudondoka nje kupitia mlango wa kawaida, ambako bahati mbaya baada ya kudondoka nje alikutana na gari jingine ambalo lilikuwa katika mwendo ambalo lilimgonga. Bibi huyu katika sherehe hiyo imeelezwa kwamba alikuwa pamoja na familia yake yenye watoto watano, mumewe pamoja na rafiki zake. Kwa mujibu wa mtandao wa GoFundMe, mwanaume ambaye alikuwa katika gari jingine ambalo lilimgonga mwanamke huyo mara baada ya kuwa amedondoka katika basi ambalo alikuwa akifanya sherehe, alilazimika kusimama na kubaki pale pale alipo na kisha kutoa ushirikiano kwa polisi. Mkasa huo umeripotiwa kutokea katika barabara ambayo inatumika kwa ajili ya magari yanayokwenda kasi, na bahati mbaya sana ni kwamba sherehe ikageuka kilio. Bibi huyu Gracia pamoja na mumewe aitwaye Rafael Corral walikuwa na watoto watano, mmoja akiwa na umri wa miaka 10, mwingine akiwa na umri wa miaka 8, mwingine akiwa na umri wa miaka 6, mwingine 5, na mdogo kabisa ambaye alikuwa na umri wa mwaka mmoja. Dada wa mwanamke huyu aitwaye Julie Jaramillo amewaambia waandishi wa habari kuwa dada yake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anawajibika katika familia yake, mcheshi, na kwamba ni mke na mama wa kujivunia na kuwa ni mfano wa kuigwa. Imeelezwa siku ya mkasa mwanamke huyu alikuwa na furaha bila ya kuwa na hili wala lile. Alikuwa akiendelea kusherehekea kwa kucheza pamoja na kuimba kabla ya basi kuyumba na kumtupa nje mwanamke huyo. Da, wazo lake la kwanza lilikuwa zuri, kufanyia sherehe katika basi ambalo linatembea. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba hakuwa anajua kwamba sherehe ile ingekuja kubadilika na kuwa msiba na kuacha simanzi pamoja na huzuni kwa familia yake, kovu ambalo lisingeweza kufutika kwa urahisi. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Manake kuna wengine ambao wanatamani kusherehekea sherehe zao za kuzaliwa katika maboti baharini huko, ziwani na hata wengine angani. Wacha mimi nikasherehekea siku yangu kuzaliwa nyumbani bwana we. La, mimi nataka habari hizo. Bwana we. Mimi naitwa Harith Jaha.